Robert kwa taarifa hiyo. Rais Jakaya Kikwete amezindua mpango maalum wa kuisha mtazamo wa dunia juu ya Tanzania katika sekta ya utalii, mpango ambao utasaidia na mataifa mengine kuijua Tanzania na kuweza kujitokeza kuwekeza hapa nchini. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Rais Kikwete amesema sekta ya utalii nchini imekuwa kwa kiasi kikubwa tofauti na hapo awali, jambo ambalo limesaidia sekta hiyo katika kuchangia pato la taifa. Rais Kikwete amesema Tanzania imekuwa na vivutio mbalimbali huku akitolea mfano mlima Kilimanjaro pamoja na mbuga za wanyama.
2005, we used to earn 823 million. Last year we earned $2 billion from tourism.
Kwamba saa ya Tanzania kusimama, saa ya nchi yetu kufanikiwa imefika, na tunachokiona sasa hivi ni kwamba idadi kubwa sana ya watalii kutoka sasa hivi 1,100,000 hadi kufikia watalii milioni 5 katika miaka 10 ijayo.
Today we shall tell the world why Tanzania is the very best destination in Africa. Allow me to tell you a story about the creation of the world and about Africa in particular. It is said that when God made the world, He built his throne in Africa.
Furaha kwa maana kwamba sekta ya utalii imeongeza daraja lingine, wanasema to take a very huge step. Watasaidia nchi yetu kujulikana zaidi kwa hususani Marekani.
Aidha, kuanzia wiki ijayo serikali imeandaa kampeni ya kimataifa ya kutangaza utalii wa Tanzania kupitia vyombo mbalimbali vya habari vya kimataifa kupitia televisheni ya CNN International na katika kituo cha televisheni cha BBC, lengo likiwa ni kutangaza utalii wa Tanzania nje ya nchi na kuwavutia wawekezaji kuja kuwekeza nchini.